Kwa jumla tumekamata watuhumiwa 34 wa makosa mbalimbali, lakini wakiwemo na hawa bodaboda wanaokwapua. Lakini tumekamata pikipiki 8 kama mnaziona hizo hapo nyuma yenu, hizo pikipiki 8, na tayari hawa watuhumiwa tunao, tunaendelea kuwahoji ili waweze kuzalisha watuhumiwa wengine wale ambao wanashirikiana nao. Lakini vile vile kuna masuala ya uvunjaji na masuala mbalimbali wanaojihusisha na shusha shusha, wanaojaribu kushusha mizigo kwenye magari, hawa nao tunapambana nao. Na hawa nilishatamka nikasema kwamba kwa yeyote atakayejaribu kurukia kwenye lori linalosafirisha mizigo na kujaribu kushusha, tumeshasema kwamba tutamshusha kabla hajashusha mzigo. Kwa hiyo huo ndio mwendo wetu, tutamshusha kabla hajashusha mzigo. Kwa hiyo tunaendelea kupambana na uhalifu wa aina yote ambao unatokea katika mkoa wetu wa Morogoro. Labda hapa nitoe angalizo, niseme tu kwamba uhalifu haulipi chochote. Narudia, uhalifu haulipi chochote. Wanakuwa na viatu, anaweka hapa mguu, anaweka hapa mguu, alafu anakamata pale, anaweka kwenye ile nguzo. Kwa hiyo anaweza akapanda. Unaona, si ndizo mbinu wanazotumia? Unaona zingine hizi hapa, tumekamata jozi 4, si ndizo wanazozitumia hizi. Lakini zaidi ya hapo, wana mkanda huu, mkanda anavaa kiunoni, kwa hiyo anaingia humu. Kwa hiyo akiwa na vile viatu anakita kwenye ile nguzo, anakwenda. Naona hii yote hii hizo wanazozitumia kwa ajili ya kuharibu miundombinu ya TANESCO. Unaona tumewakamata, lakini vile vile tumekamata na gari ambalo walikuwa wanalitumia kubebea hivi vifaa. Wakisha vifunga kama hivyo vikombe, wanatumia hii, wana winch wanaingiza kwenye gari ambalo pia tumelikamata. Hii ni kwa upande wa miundombinu ya TANESCO. Lakini vile vile tuna vikombe vya umeme 15 hivi hapa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 15. Hivi vinakuwa kwenye nguzo zile za TANESCO. Kwa hiyo hao walikuwa wameharibu hii miundombinu, tumewakamata vile vile. Lakini vile vile hapa tuna miundombinu hii ni ya reli. Na miundombinu ya reli na hii mnavyoweza mkaona hapa wameharibu hii miundombinu, wameharibu hii miundombinu na tumeweza kuwakamata kama mnavyoona hapa. Hapa tuna hizi nyaya hizi hizi nyaya hizi wanachubua, wanachukua zile nyaya wanazikwangua, na hizi hapa wanachukua zile nyaya wanazichoma, wakishazichoma ndio zinakuja kupatikana hapa. Lakini mkiangalia hapa kuna zingine ni kama mota, wanachoma zile mota, kisha choma zile mota wanatengeneza nyaya ndogo ndogo kama hizi. Kwa hiyo unaweza mkaona hapa pia kuna haya makrempu, kuna hivi hapa ambavyo vinatumika pia katika kuhakikisha kwamba